Kuna mtu aliwahi kuniambia kabisa kwamba mahusiano ya kibongo hayawezi kudumu hata siku moja. Yaani mahusiano ya watu maarufu wa Tanzania kudumu inakuwa ni kazi kubwa sana, kwa sababu yanaendeshwa na mitandao ya kijamii, lakini pia yanaendeshwa na mashabiki. Kwa nini huyu jamaa aliniambia hivi? Nilikuwa jibu sijalipata mpaka hii leo, bado nina kashikashi ya kuelewa kitu gani ambacho alikuwa anakimaanisha huyo mtu kwamba mahusiano ya kibongo yanaendeshwa na mitandao ya kijamii. Ni jibu ambalo mpaka hivi sasa sijalipata, lakini naona kama naelekea kupata jibu hivi. Vipi kuhusu wewe? Ushapata jibu kuhusiana na swala hili hapo ambalo linakufikishia kwa siku ya leo? Na imani kuna jibu utaweza kulipata hapa. Kuna skendo ambayo ilikuwa inavuma kuhusiana na mahusiano ya RAYVANNY, msanii wa Bongo Flava kutoka katika lebo kubwa hapa Tanzania ijulikanayo kama WCB. Huyu ni msanii ambaye anatamba na kibao chake cha I Love You kwa hivi sasa, na imani watu wengi mnamfahamu, ama wengine wanapenda kumuita Bwana Mpishi ama muita Mzee wa Tambi, au sio? Kwa sababu ndio jina lake la utani ambalo analitumia hivi sasa, watu wengi wanamuita Mr. Tambi. Na hii ni kutokana tu na dread zake ambazo ameziweka zina rangi kama ya tambi hivi, kwa hiyo watu wengi wanamuita Mr. Tambi. Okay, kitu ambacho kinafurahisha kidogo pale. Lakini RAYVANNY, tukiachana tu na hiyo nickname yake na mambo anayofanya, lakini pia na ngoma yake mpya ya I Love You, ni kwamba ni msanii anayefanya vizuri sana katika tasnia ya Bongo Flava na anaiwakilisha vyema Tanzania. Ila katika swala la mahusiano ameonekana kama vile ameshindwa kuwa shupavu na mvumilivu na kuwa kidume ambaye anaweza kuhimili mambo yake ya kifamilia ndani kwake bila kuyaweka katika mtandao wa kijamii. Hii leo ameshambuliwa na mashabiki wake ambao ni wa karibu, lakini pia na watu wake wengine ambao ni wa karibu pia wameonekana kumshambulia RAYVANNY na kumwambia kabisa kwamba kitendo alichokifanya sio sahihi, endapo kinaweza kumfikia mtoto ambaye hivi sasa anakuwa, inaweza ikaleta picha mbaya zaidi, na watu wengi wameonekana kuchukizwa na kitendo alichokifanya RAYVANNY. RAYVANNY ni kwamba maneno yaliyokuwa yanasambaa hapo nyuma, ameachana na bebe wake ama mama mtoto wake wa hivi sasa anaitwa FAHYVANNY. Ndio watu wanamfahamu kwa jina hili hapo, mdada huyu hapa kwamba anaitwa FAHYVANNY, na ndio watu wengi wanamjua kwa jina hili hapa. Sakata la kuachana naye lilikuwa linavuma hapo nyuma, lakini hivi sasa ni kwamba limethibitishwa baada ya RAYVANNY kuchukua jukumu la kuposti chats ambazo zilikuwa zinaonyesha mabishano yao na maelezo yaliyoonekana kabisa kwamba RAYVANNY alikuwa anatoa tamko lake la mwisho kwamba amekubaliana kuachana na FAHYVANNY aendelee na maisha yake. Maneno yaliyosomeka kwenye chat ile ni chat ya kwanza imesomeka kwamba hesabu mimi na Jay ama Jay amefariki kwenye maisha yako. I will fight na nitashinda. Sitokosa pesa ya kula. Ila mimi na Jay hesabu kuwa tumekufa kwenye maisha yako. Hiyo ndio full chat ya maneno ambayo ameweza kuyapost kwenye ukurasa wake wa Instagram, ameisnap, alafu pia akasindikiza na ujumbe huu ambao umeonekana ni mzito kiasi fulani kwamba nimekuwa na kuheshimu miaka yote tuliyokuwa pamoja, kuna mengi tumekoseana na tumesameana, na most of the time umekuwa ukitamani maisha ambayo kila siku nakwambia hayatakusaidia. Na kuheshimu na naiheshimu sana familia yangu. Ikiwa umeamua mwenyewe kuondoka, I won't blame you. Still love my family na kutakia maisha mema. Huo ndio ujumbe alioandika RAYVANNY katika ukurasa wake wa Instagram, ikiwa ni lawama anazomtupia mama mtoto wake anayejulikana kwa jina la FAHYVANNY. Lakini kitendo hiki kimeonekana kupokewa na watu wengi kwa mapokezi tofauti, yani ina maana watu wamekipokea katika njia tofauti tofauti. Wengine wengi wao hasa wameonekana kuchukizwa na kitendo hiki, Lakini wengine pia wameonekana kuhuzunishwa na kitendo hiki, yani na maana wamemhurumia Rayvanny kwa hiki alichokutana nacho kwa hivi sasa katika mtiririko wa maisha ya familia na ndoa. Ina maana Rayvanny sio kwamba ameshafunga ndoa na huyu mama watoto wake, ila ni ndoa tu, ndoa gwanja. Hii tunaita ndoa gwanja, kwamba amechukuliwa tu kutokana kwamba tayari ameshampa kijacho alafu kamweka kwa ndani, maisha yaendelee. Ndio ndoa za kijanja sasa hivi, ndoa za wauni wengi wajanja na vijana wengi wanafanya hivyo, yani masuala ya ndoa, kufunga ndoa, kuvishana pete nini, watu wawe wale wali, ni kitu ambacho sasa hivi watu hawajali. Yani ina maana nikikupa mimba na kuweka ndani, tunakaa tunajenga maisha. Kama ukinichosha na tupa vilago vyako nje, unatembea naendelea na maisha. Hivyo ndo mfumo yani, hivyo yani, njoo tuishi wote, ukinishinda nenda zako, nitafute mwingine niishi naye, naye akinishinda nitatupa kule, niishi maisha yangu, tuendelee kuwa hivyo. Ndio maisha ya vijana hivi sasa wanayoishi nayo. Kwa hiyo ina maana hata FAHYVANNY pamoja na Rayvanny kwamba si wanandoa wa kufunga ndoa kanisani ama msikitini, yani ni baba na mama wa mtoto mmoja, ndio inayohesabika hivyo. Lakini kitendo hichi hapa cha kuanza kuweka mahusiano na meseji ambazo waliwahi kuzichati kipindi cha nyuma akiwa wanalaumiana, imeonyesha ni picha tofauti na watu wengi wamelaumu kuhusiana na swala hili. Kwa upande wako wewe, ungekutana na Rayvanny kwa kitendo alichokifanya, ungemshauri kitu gani? Usisite kuweza kudondosha komenti yako hapo chini. Lakini kabla sijakuaga, nikusomee baadhi ya maoni ambayo yamewekwa na mashabiki zake Rayvanny ambao pia wameonyesha jinsi gani wamepokea kitu hichi hapa. Mmoja huyu hapa anaitwa Seat of the Shoes TZ ameandika pole sana bosi wangu. Lakini huyu hapa anaitwa Official Emma TZ ameandika hivi vitu viwe private, maana kipindi mnatongozana hatukuwepo da, hivyo yani. Alafu huyu hapa ameandika du, msifikie huko mtamfanya mtoto aishi maisha magumu Rayvanny. Ni ushauri wa huyu anaitwa Wema Sepetu Chichi, ameandika katika ukurasa huu hapo. Na Romy Jons ameandika, ambapo Romy Jons ni kaka wa diamondplatnumz, kaka wa kufikia binamu, tunaweza kumuita majina mengi, lakini ni watu ambao wamekuwa pamoja yani. Lakini pia ni official DJ wa WCB na diamondplatnumz. Kwa hiyo huyu ni mtu ambaye yupo karibu sana na Rayvanny. Ameandika neno hili hapo kwamba sasa mpaka kuchati huku kaka, yani kauliza ni kama swali yani, ina maana mshangao kwamba ina maana kuchati mpaka huku mnatuletea hadi huku, yani kama niliyoyazungumza hapo mwanzo, naye imeonekana kumshangaza kwamba kuchati tena mpaka huku mnafikisha na kuwa sio poa. Kwa hiyo ni kitu ambacho kimeweza kuonyesha watu utofauti. Huyu mwingine anaitwa Udaku 24 ameandika kwamba patamu FAHYVANNY, utawaambia nini watu? Kujigamba kote umepigwa chali leo hii. Huyu anamuuliza Rayvanny. Kwa hiyo ni maneno mengi na ni chat nyingi, lakini pia na comments nyingi ambazo zimeweza kuwekwa katika ukurasa wa Rayvanny baada ya kuposti chat hii hapa, lakini pia na maneno yake ambayo ameweza kuandika katika ukurasa huo wa Instagram akielezea jinsi gani amechukizwa na hiki kitu ambacho kimeweza kutendeka kuhusiana na mama mtoto wake kumwacha na kuanza kuona kama amekufa. We don't know what's going on, lakini nina imani tutakuja kujua huko mbeleni. Drop your comment below this video kueleza ni jinsi gani mapokeo yako kuhusiana na kitu hichi hapa. Je, unadhani kuna umuhimu wowote wa mtu kuachana na mpenzi wake na akatutangazia? Kuna umuhimu? Drop your comment, lakini pia usikose kusubscribe Dbash TV ili uweze kuwa unazipata update zote ambazo zinatoka sehemu yoyote na mijadala kama hii hapa. Lakini pia usikose kunicheki kwa ukurasa wangu wa Instagram, mimi napatikana kama Dbash Hussein, DBASHHUSSAIN. Next time tukutane tena kwa jambo jingine tena. Chill up.